Hivi mume wangu,
Na mke wangu.
ule mpango unaniambia kuhusu kiwanja umeendeleaje?
Kwenye hilo usiwe na shaka mke wangu. Dalali nimeshaongea naye. Aliniambia muda sio mrefu maswala yatakaa sawa tu. Unajua kuishi kwenye nyumba hizi za kupanga, unaweza ukakuta unapata watoto afu ndo kama hivi sasa tuko kwenye nyumba za nani za kupanga hizi, inabidi tufanye mchakato tuweze kupata hicho kiwanja, kwa maana da
Yaani hata natamani hata mwaka usiishi.
ni kweli mimi mwenyewe yani da
Yaani tu msisitize vizuri, yani uongee naye kwa yani uishi. Maana itafika hapa na kweli tutakuwa na watoto na familia, majumba ya kupanga mpaka lini? Watoto wetu tutakuwaje? Kukaa huku na watoto yani chumba kimoja tutaishije?
ni kweli mke wangu, mimi mwenyewe nalifahamu hilo, wala wewe usiwe na shaka yoyote ile, nitajitahidi sana.
Basi sawa, mimi nakuamini mume wangu.
Usijali mke wangu, nitajitahidi sana. Yaani mwaka huu inabidi usiishe kabisa, tuwe tumelikamilisha hili swala.
Haya.
Haya mke wangu. Halo? Niambie kaka. Vipi kuhusu ule mpango wetu wa pesa? Michakato imekaa sawa? Sasa haina shida. Mke wangu, jana niliwasikia mnaongelea kuhusu sijui mama nani, mama Sweetness pale. Vipi?
Anatusumbua kwenye vikoba yule mama. Unajua kumuingiza. Maana bila yeye sasa hivi tulikuwa tushavunja vikoba.
Kafanyaje tena?
Yaani hela hatoi, kila kitu shida, tunajuta kumuingiza.
Du.
Lakini yeye peke yake anadai, watu wote washamaliza kulipa, lakini peke yake ndo anadaiwa. Na tupia mpaka leo sisi tusiveni, tusivunje tugawane hela zetu zibakie.
Kwani wamebaki watu wangapi?
Watu yeye peke yake. Simu yako inaingia message.
Mke wangu, naomba niandalie maji kwanza niende uani huko.
Haya sawa. Na maji tayari nishakuwekea.
Haya mke wangu.
Halo.
Yuko uani. Wewe nani kwani? Basi kwani mpelekee simu. Mume wangu na mtu anakuongea na wewe.
Anataka kuongea na mimi, hiyo tabia ya kupokea simu yangu imeanza lini?
Kwani mume wangu tatizo gani kwani nikipokea simu yako?
Kuna tatizo ndio, kwani hujui kama kuna tatizo? Naomba ukate hiyo simu, nitaongea naye mwenyewe, nitamtafuta baadaye.
Amna tatizo, mimi si mke wako mume wangu jamani.
Nimekwambia kata hiyo simu, nitamtafuta mwenyewe baadaye. Afa hayo masuala ya kupokea na simu ndo nini sasa?
Kwani kuna tatizo gani nikipokea simu yako?
Hujui kwamba kuna tatizo?
Ama mimi sioni tatizo, hamna tatizo. Mimi si mke wako jamani mume wangu.
Hiyo tabia siitaki.
Kuna tatizo gani mimi nikipokea simu yako?
Na siipendi kweli.
Au mimi si mke wako lakini mume wangu, au kuna kitu gani unachoficha katika hiyo simu yako?
Nime yako ya kwako, simu yangu ya kwangu.
Au kuna siri gani niambie, kuna unanificha katika hiyo simu yako niambie.
Hamna siri yoyote, lakini simu yako ya kwako, ya kwangu ya kwangu.
Mbona yangu unapokea?
Nimeshaongea.
Ikipigwa napokea.
Ndio nishasema.
Sioni unachoficha katika hiyo simu. Mimi yaani napokea.
Hakuna siri yoyote, lakini mimi ndio nishakwambia. Hiyo tabia mimi sitaki.
Mimi napokea. Mimi ikipigwa napokea.
Endelea hivyo hivyo.
Hata sijaona unachokificha katika hiyo simu. Hivi mume wangu, hii tabia kaanza lini hapo tu? Simu yake mimi nikipokea mind hivi. Kutakuwa kuna tatizo. Na nitagundua tu tatizo. Haiwezi kunifanyia.
Unaweza kupiga makofi? Mpiga tu. Haya, anza kuimba. Imba wowote wimbo wa shuleni. Imba. Imba wowote ule. Vizuri sana. Kesho nitakuletea zawadi, sawa? Unaweza ukaimba mwingine? Hemu imba, imba.
Rafiki yangu, afadhali nimekukuta sasa.
Karibu tu.
Upo?
Tupo.
Mambo yanasema. Eh bwana kwema. Ah, wewe kaa tu.
Kaa kiti yako kae.
Nafikiri sina muda sana wa kukaa rafiki yangu.
Kaa kidogo hapo.
Sina muda sana.
Ndio, karibu.
Rafiki yangu, afadhali nimekukuta.
Ndio.
Bwana, mimi nimekuja kwako, naomba unipe ushauri.
Ndio.
Mke wangu yani amekuwa ni mtu kwamba simu yangu ikipigwa tu yeye ndo anataka ipokee. Meseji ikitumwa anataka hapo nani aisome yeye.
Aha. Kumbe na wewe tatizo kwako limeshamiri.
Eh bwana,
Sasa mimi kwangu hii tatizo lilikuwa lishaota sugu. Yaani tatizo lilikuwa lishakuwa kubwa, limenisumbua sana.
kwa hiyo tatizo ni nini sasa?
Unajua nilifanyaje? Nilienda kwa mzee mmoja, mzee Rashidi, kutoka kwa mzee Msabira. Akanipatia dawa. Akaniambia hili unakomesha kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna dawa ya kulikomesha hili tatizo?
Dawa alinipa, ngoja nikuletee uone iliyobaki.
Bwana fanya hivi, yaani utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu. Eh bwana, dawa yenyewe ndo hii.
Dawa ndo hii.
I see.
Hii hapa. Sasa aliniambia kwamba sawa, unachukua hii dawa, unapaka kwenye simu pale, baadaye unapangusa. Ukishapangusa unaiacha pale. Yaani yeye akiishika tu ile simu kitakachompata.
I say rafiki yangu utakuwa yaani utakuwa umenisaidia sana sana.
Nasikia dawa hii hapa. Haina tatizo.
Yaani nashukuru sana.
Hilo dogo sana.
Yaani mimi sina muda wa kupoteza rafiki yangu. Haina shida, haina shida.
Usiwe na wasi. Haya, karibu tupo, karibu tupo.
I say tutawasiliana rafiki yangu. Poa poa. Haina shida.
Haina tatizo. Tatizo naye limeshaota mapembe. Tatizo dogo hili. Lazima hapa anaenda kulimaliza kabisa. Haina tatizo.
Vipi mke wangu? Vipi za mchana bado tu?
Bado ile sasa hivi jitahidi mwanangu sije.
Jitahidi.
Sasa yeye dakika 5 tu nakupa. Baba na washai.
Chakula chenyewe tayari kwanza.
Tayari mume wangu nataka nipashe tu hii mboga.
Fanya basi mchakato wa chakula.
Mume wangu simu yako inaita.
Lete mke wangu.
Wewe njoo uchukue bwana.
Wewe lete.
Njoo uchukue mwenyewe simu yako bwana.
Nimechoka bwana. Lete. Nimekwambia lete.
Sio uchukue mume wangu lakini mbona hivyo lakini mimi sasa kwa chakula.
Nimekwambia lete hiyo simu.
Haya.
Lete hiyo simu, mbona unachelewa?
Naleta.
Ikiwa simu ya hela alafu ikate.
Naleta mume wangu simu.
Sasa mke wangu wa mahaba gani sasa?
Ah, chukua simu yako bwana, itakatika na chukua.
Mahaba gani ya kuletana simu kwenye sahani?
Wewe unataka simu, chukua simu yako basi.
Wewe pokea, nani wewe? Wewe chukua upokee. Wala hamna shida.
Mimi na kazi zangu na kuchelewesha.
Hey, kaka. Nipo nyumbani. Wewe hakikisha tu hiyo hela inakuja yote basi itakuwa milioni 2 kamili. Haya, poa poa. Haya. Mkomege kuchukua simu za waume zenu.